Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wana grupu popote pale mlipo duniani, ikiwa tunaendelea na kipindi chetu cha kujuzana au cha kukumbushana katika mambo ya khairat. Katika kipindi hichi, kama tulivyoanzisha hivi kipindi cha karibuni, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na adhabu za zinaa, na katika kipindi cha nyuma tumeona nini maana yake zinaa, halafu tukaja tukazungumzia hikma ya kuharamishwa zinaa, na leo hii tulizungumzia adhabu vile vile za zinaa, na leo hii tutazungumzia masharti ya kutekeleza adhabu ya zinaa. Je, ni masharti gani ambayo yanatakiwa kabla ya kutekeleza adhabu ya zinaa au ili kuthibitisha kutekeleza adhabu ya zinaa? Ili kutekeleza adhabu ya zinaa kwa wazinifu kuna masharti au kuna sharti zifuatazo. Mzinifu lazima awe Muislamu, balighe, mwenye akili timamu na amefanya zinaa kwa hiari yake, hakulazimishwa. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imenyakuliwa kalamu kwa watatu: mtoto mdogo mpaka abaligh, aliyelala mpaka amke, na mwenda wazimu mpaka apate akili. Na vile vile katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa kumeondolewa kwa umma wangu kosa la bahati mbaya, kusahau na kile walicholazimishwa. Yani ikiwa kama wamelazimishwa, kwa hivyo itakuwa kwa wao kosa lile halitiliwi kama ni hatia, kwa sababu si hiari, hakufanya mtu kwa hiari yake kitendo kile. Na la pili, lithibitishwe tendo la zinaa kwa uhakika, na hilo litafikiwa kwa kukubali mzinifu mwenyewe akiwa katika hali ya kawaida kuwa yeye amezini, au kwa kushuhudia mashahidi wanne waadilifu kuwa wao wamemuona anazini, wameiona tupu yake imo ndani ya tupu ya mwanamke aliyezini naye, kama kilivyo kijiti cha wanja, yani kama kilivyo kijiti cha kutilia wanja, kijiti cha kutilia wanja kiko ndani ya kidawati cha wanja, na kama ilivyo kamba iliyofungwa ndoo ndani ya kisima. Kwa kauli yake Allah mtukufu pale aliposema, na wale wanaofanya zinaa miongoni mwake zenu wawekeni mashahidi watu wanne miongoni mwenu. Na hii kwa mujibu wa Suratul An-Nisa aya kama sikosei ya 15. Yani ili kuthibitisha zinaa lazima ipatikane uhakika, uone tu tupu ya mwanamme na mwanamke inaingia katika tupu ya mwanamke, sio tu umewakuta tu chumbani wamekaa au ndani ya nyumba ukaseme wale wamezini. Hapo bado haijatosha kuthibitisha adhabu ya zinaa. Ndiyo maana ukiitazama hasa kuhakikisha au kuthibitisha au kutekeleza adhabu ya zinaa ni ngumu sana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu kuthibitisha kama huyu mtu amezini, isipokuwa tu kwa kukiri yeye mwenyewe. Ndio mara nyingi sana inakuwa na rahisi kuthibitisha kama amezini kwa atapokiri mwenyewe. Na huko kukiri tunaendelea, hatujamaliza. Na huko kukiri tutakuja kutazama. Kwa hivyo mpaka kwa kukiri kwenyewe. Ehe. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Maiz alimuuliza, yani huyu mzinifu alikwenda mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kusema kuwa yeye amezini. Kwa hivyo alimuuliza huyu, umemwingilia yule Maiz yule jamaa au yule mtu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, manake kakiri mwenyewe, akasema kama ilivyopotea kijiti cha wanja ndani ya kidawati cha wanja, na kama kamba ya ndoo, na kama kamba ya ndoo ndani ya kisima. Akajibu ndiyo. Na hadithi hii amepokea Abu Daudi au amepokea Abu Daudi. Kwa hivyo huyu jamaa alikwenda kwa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea kama yeye amezini na akakiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza na akathibitisha kama kweli kakiri, kafanya zinaa. Na hapo ndipo alipotekelezewa adhabu ya zinaa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo alipotoa amri ya kutekelezwa adhabu ya zinaa. Na au kwa kutokeza mimba, kama ataulizwa akashindwa kutoa ushahidi utakaomuondolea adhabu, kama kusema amebakwa au kaingiliwa kwa shuhba au bila ya kuelewa zinaa ni haramu. Kama atatoa maelezo yenye kuashiria wasiwasi, kukosa ufasaha wa kupatikana kwa mimba, hivyo au hiyo hatoadhibiwa, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ondoeni adhabu kwa shuhba, yani kitu kilichokosekana uwazi. Kwa hivyo pasitekelezwa adhabu ikiwa kitu hakiko wazi, kwa sababu itakuwa ni kama dhana. Na ndio maana mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake alimwambia mke wa Ajlan kama sikosei, alimwambia kuwa kama ningelikuwa ninamwazibu kumpiga mawe mtu bila ya ushahidi ningelimpiga. Amepokea na hadithi hii nakumbuka akapokea Bukhari na Muslim. Kuonesha nini? Kwa kuwa hakuna nini kuhukumu au kutoa adhabu ikiwa ushahidi hauko wazi, haukukamilika sawa sawa. Kwa hivyo mambo yote yanavyoletwa hukumu yanatakiwa hukumu itekelezwe kwa uhakika, na ndio maana huna haki ya kuchukua tu hatua mikononi mwako ukamkuta huyu mzinifu ukasema uchukue hatua tu mikononi mwako, kwa sababu kuna mambo mengi yanazingatiwa kabla ya kutekeleza hukumu yenyewe. Kwa hivyo ni haramu, haifai, si sheria kwa mtu kujichukulia hatua mikononi mwake, kama akasema huyu ni mzinifu ampige mawe. La hasha, hiyo si halali, mpaka apelekwe mahakamani, na mahakama ndio itakayoamua kama amezini au hakuzini. Vinginevyo utaingia kwenye hatia mbele ya Allah mtukufu wa kumdhulumu mtu yule, kwa sababu kuna vizingatio vingi au vigezo vingi kama hivyo tumekwisha kuviona ambavyo vinazingatiwa kabla ya kutekeleza hukumu yenyewe ya zinaa. Na mzinifu asirudi nyuma kukubali kwake. Kama atarudi nyuma kabla hajaadhibiwa kwa kusema maelezo aliyoyatoa yalikuwa ya uongo na akasema sikuzini, haadhibiwi. Kwa hadithi sahihi kwamba Maiz alipigwa mawe akakimbia, lakini masahaba wakamfukuza na wakampiga mawe akafa. Akaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukio hilo, akasema kwa nini musimuache? Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa nini musimuache? Tendo la kukimbia Maiz amezingatia kuwa ni kurudi nyuma kukiri kwake. Na imepokewa kuwa Maiz alipokuwa akikimbia alikuwa anasema nirudisheni kwa mtume wa Allah, kwani jamaa zangu wameniua, wamenidanganya, wameniambia mtume haniui. Na hadithi hii imepokewa kama sikosei Abu Daud na Ahmed. Kwa hivyo ikiwa kama mzinifu au kabla ya kutekeleza adhabu Atarudi nyuma kukiri kwake kuwa mimi sikufanya, akasema kwa nimefanya, alafu akaja akasema mimi sikufanya. Kwa hivyo ile adhabu haitozingatiwa. Isijekuwa tena au madhali ushasema umezini, wewe umezini tu, itakuwaje? Kukiri kwake asirudi nyuma, si mara mbili, si mara tatu, au naulizwa na anakiri. Ndio kama tulivyokwisha kuelezea. Kwa hivyo hakuna haki ya mtu kuchukua hatua mikononi mwake, isipokuwa mahakama itasikiliza, na hapo mahakama ndio itachukua hatua, kwa sababu kuna vigezo vingi vinazingatiwa kabla ya kutekeleza hukumu za Kiislamu. Vinginevyo binadamu atakuwa amejitia katika makosa mbele ya Allah mtukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutazidi kuendelea tena inshallah, Allah mtukufu akitupa nafasi, tutazidi kukumbushana haya na yale kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.